Mwamuzi bora wa muda wote kwa sasa hivi Tanzania, Ahmed Arajiga.
Tanzania.
Mechi dhidi ya Mashujaa alichezesha yeye.
Yes.
Simba alishinda magoli mawili, si ndio?
Magoli mawili, ndio.
Kulikuwa na penati ambayo haikuzaa goli.
Haiku.
Tunakumbuka wote vizuri.
Ndio.
Madhambi ambayo alifanyiwa Libasa Gueye.
Libasa Gueye, yes.
Kibu Denis akalilia kupiga ile penati akakosa.
Akakosa.
Lakini ni penati ambayo ilikuwa ina ulakini mwingi.
Akakosa. Bado na ulakini mwingi, ndio.
Kwa maana ya watu tulisema penati ili iweze kutokea lazima kuwe kuna mguso, hakukuwa na contact yoyote
Wa
Yes.
ambayo alifanyiwa Libasa Gueye.
Libasa Gueye.
Libasa Gueye.
Mwamuzi mkubwa kama Ahmed Arajiga akawa provoked. Tunasema akawa seduced, si ndio?
Akashawishiwa.
Akashawishiwa.
Akashawishika.
Akawa seduced, akawapa Simba penati ambayo Simba alikosa, si ndio?
Ndio.
Baada ya hapo game ya jana tena dhidi ya KMC yanatokea tena yale yale. Goli la kwanza ambalo alilifunga Selemani
Ilikuwa
Selemani Mwalimu.
Mwalimu ilikuwa ni clear offside.
ilikuwa offside. Offside, ndio.
Sasa watu wameanza kulinki bwana matukio haya mawili. Nikasikia mdau wako mmoja hapa anakwambia, kaka umeona wanamsafisha safisha jamaa ili akija akapewa dabi kusiwe na mashaka, kwa sababu siku ile unakumbuka chairperson wetu baada ya kufungwa na Yanga tena, chairperson alisema kabisa kwamba tulishakubaliana na TFF waamuzi watoke nje kwenye dabi zetu.
Yes, yeah. Kusiwe na mashaka. Huyu mtu watoke nje.
Huyu mmemleta tena amechezesha, ndio haya haya.
Lakini hiyo sheria imefikia wapi? Hiyo sheria imefikia wapi?
Sio sheria, ni vitu ambavyo waliweka.
Waliongeza, walifanya
Unajua walikuwa ni kama makubaliano kwamba inapotokea hizi mechi za dabi Simba na Yanga asichezeshe mwamuzi kutoka ndani, achezeshe mwamuzi kutoka nje.
lakini wameshafanya maboresho na tayari ipo saizi inafahamika hivyo kwamba kwenye mechi hizi za dabi kutakuwa kuna option endapo ataona kuna mwamuzi anapaswa kutoka nje kuja kuofficiate mchezo wa Simba na Yanga.
Ndio.
Hiyo ipo kabisa kwenye marekebisho ambayo yalifanyika kabla ya msimu huu kuanza.
Yamefanyika, ndio.
Kwa hiyo Florence, unachokizungumza, huyo jamaa wangu alinipenyezea akasema mashabiki wa Simba kuna wakati ulifika, sio mashabiki tu, hata viongozi walikuwa wamepoteza imani kabisa juu ya mwamuzi wetu bora kwa sasa nchini Tanzania, kwa maana ya Ahmed Arajiga.
Kwanza ndio.
Sasa akasema hizi mechi mbili ambazo kapewa kumchezesha mnyama game mfululizo dhidi ya Mashujaa, dhidi ya KMC hapo jana, hiyo inaandaliwa kumsafisha, na ndio maana kuna baadhi ya maamuzi ya utata yanatokea ili tu kutengeneza ile imani na kurejesha imani kwa mashabiki wa Simba kwamba mbona huyu ametupatia hiki na hatukukistahili. Sijui unaelewa? Kuna baadhi ya mashabiki ambao hata kama mwamuzi akitoa penati, yes, hata kama mwamuzi akitoa penati, kuna mtu atajiuliza, imekuwaje huko atupa penati, mbona hatukustahili?
Of course uliniambia hizo taarifa kutoka kwa jamaa wako.
Sijui unaelewa? Sasa ile inaenda kumjengea trust shabiki au mwanachama. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika ni kutengeneza mazingira ya kumwandaa kuja kumpatia mchezo wa dabi ya tarehe 1. Ila sasa kilichobaki ni kuja kusubiri kuona kama itatokea hivyo. Lakini kama alivyosema Hassan Saddam baada ya ile sakata la tunacheza na hatuchezi, walikuja waamuzi hapa kutoka nje, walitoka Misri. Yes, sasa walisema kwamba kwa kanuni ambazo zilikuja kufanya marekebisho, akasema saa hizi kwenye mchezo wa Simba na Yanga wakiona endapo inabidi kufanya hivyo, basi wataleta waamuzi kutoka nje.
Yes, alitoka
Mimi binafsi kwa maoni yangu ninaomba tu waamuzi wao wanatoka nje kwenye mechi ya Simba.
Kabla hatujafika kwenye maoni yako.
kabla tujafika.
Huko kwenye maoni yako umeenda mbali sana shehe.
Basi tusalie hapa kwa Ahmed.
Huko kwenye maoni yako umeenda mbali sana. Mdau alitupenyezea hizo taarifa, sio kwamba ameongea kitu ambacho hakijui.
Yes. Yes, yeah.
Na ni kutokana pia na consistency ya Arajiga akichezesha dabi, nini ambacho kinawakuta Simba.
Yes, yeah.
Si unanielewa vizuri?
Yes.
Moja ya kitu ambacho kwa sasa hivi kama ulivyoelezea, mdau anatuambia bwana, si mmeona amechezesha game mbili na makosa mmeyaona yametokea, ndio. Basi anaandaliwa jamaa ili akija akapewa dabi, viongozi wa nyekundu na nyeupe watulie, kusiwe na maneno mengi.
Kusiwe na maneno.
Sasa amechezesha mechi mbili ambazo zimekuwa na mistake mbili zenye kufatana. Sio bahati mbaya. Ya kwanza unaweza ukasema unaweza ukamtetea kwenye ile ya kwanza.
Unaweza ukamtetea kwenye ile ya kwanza, unaweza ukamtetea kwa sababu ya Libasa Gueye.
Ya Libasageye.
Unajua kwa nini unaweza ukamtetea? Kuna picha nilitazama vizuri, mtu akibahatika anaweza kaenda kutazama kwenye wenye haki ya matangazo.
Yes.
Ukimwangalia wakati Libasa Gueye anakunja kuingia kwenye 18 ile kwenye ile box la golikipa, ukimtazama Ahmed Arajiga engo aliosimama, amesimama kwenye D, ina maana amesimama kwenye D, analitazama tukio kwa pembeni.
Yes.
Alafu ana wachezaji wawili wa Mashujaa Kama wamemfanyia obstruction mbele yake.
Ndio.
Alafu mbele yake bado na wachezaji wawili wengine wa klabu ya Simba wapo mbele yake. Kwa hiyo ilikuwa ngumu yeye kung'amua kwa haraka au kutazama vizuri tukio wakati Libasa Gueye anajaribu kujikunja kuingia ndani. Alafu kimtazama beki wa Mashujaa alikuwa anajikunja kabisa, unaona kabisa anamfuata mtu mguuni. Na Libasa Gueye alivyo mjanja, ina maana ule uliosema ni kama ule ujanja wa kumwadaa mwamuzi kwamba tayari nimechezewa, namna hata alivyoruka kabisa, unaona kabisa. Na mpira ukitazama mpira haukufanyaje, haukutoka kwenye position yake. Ni ile ile position ya Libasa Gueye.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu mno mpaka mwamuzi kuingamua. Aliyetakiwa kufanya hiyo kazi alikuwa ni Kibendera ambaye ndo alikuwa upande sasa, kwa sababu yule Kibendera ndo alikuwa ukiangalia ndo alikuwa analitazama tukio kuliko kuja.
Sasa hapo ndio nilitaka nije.
Unajua nimeona hichi kitu kipo kinafanyika au waamuzi wanaofungia
Kupitia hiki ambacho amekiongea Hasani, tumeanza kuwa na wasiwasi na Arajiga.
Yaani Hasani amezungumza vizuri sana.
Kwa game mbili ambazo zimechezeshwa ambazo zimeonekana kuwa na matukio ambayo yanafikirisha. Si ndio?
Yaani yes,
Kuna namna ambavyo watu kwa sababu mdau mmoja wa Yanga hapa ananicheki ananiambiaje, mimi nimeshaanza kukosa imani na Arajiga.
kuna details. Kwa Yanga pia wenyewe wana mashaka na Ahmed.
Mdau wangu mmoja hapa ananiambia, Florence, mimi mwenyewe nilitamani sana niliongea hili lakini nimeanza kukosa imani na Ahmed Arajiga.
Unajua Florence, mwamuzi wakati anaweza asilishuhudie tukio likampita kwa ukaribu likampita, maana pale sisi bado hatuna VAR.
kwa ndio.
Wenzetu wale wa Advance Europe wana VAR baadhi ya ligi, kwamba mwamuzi hata kama tukio hajalishuhudia vizuri, ikatokea line 1 hajaona vizuri, line 2, basi wanakwenda kutazama kwenye video kwa njia ambayo ni ya mjongeo, kwa maana slow motion, kujiridhisha na kuja kutoa maamuzi ambayo ni sahihi. Japo nyakati nyingine pia mtu anakwenda kwenye VAR anarudi anafanya maamuzi ambayo bado atawacha pia midomo wazi kwamba huyu amefanya maamuzi gani na wakati amepata fursa ya kufanya replay kwenye video.
Hayo niliyashuhudia.
Sasa ulichokielezea kwamba kwa Libasa Gueye unapaswa kumtetea, yes, alikuwa pale labda tukio hakuliona, ana line 1, ana line 2 kutokana na side aliyopo.
Pale
Je, wanakwenda kushare mawazo kwamba watu wawili wote kwenye moment moja wote walipoteza concentration wakashindwa kuendana na kasi ya mchezo na kutambua movement ilifanyika vipi na madhambi yakatendeka vipi na kipi kinastahili kuamliwa.
kinaweza
Sidhani kama ni sahihi, na ndio maana Hassan kuna seti za waamuzi. Seti ndio yenyewe, yani kuna fourth official, kuna referee wa mchezo, kuna line 1, kuna line 2. Hiyo ndio seti yenyewe na inafanya kazi kwa kutegemeana. Yani mmoja anamtegemea mwingine ili kutoa maamuzi ambayo ni sahihi zaidi.
mwenzae mwingine ndio
Okay, fine. Hiyo tunaiacha iliyotokea dhidi ya Mashujaa. Tunakuja kwenye scenario ya jana. Mimi lawama pia nitawalaumu tena mwamuzi wakati pamoja na msaidizi wake kwa maana ya Kibendera, kwa sababu okay fine, tena tunarudi Arajiga kuona tukio jinsi lilivyoenda, lakini yule line 1 yeye alikuwa anafuatilia line 1, anatazama mtu wa mwisho aliyesimama kwenye mstari.
na Kibendera ndio. Yes, tuseme mstari
Je, kama ni wa timu pinzani obviously ni offside.
ni offside.
Kama ni wa timu nyingi, timu ambayo inazuia, hakuna tukio lolote, mtu akiscore inakuwa ni yani allowed goal, sio disallowed goal kwa sababu ya offside. Sasa pale makosa yalitokea kwa pande mbili. Concentration kwa mwamuzi wakati aishaipoteza, hajaona tukio vizuri, ameachwa. Mwamuzi wa pembeni alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya kazi gani?
Yeye ndo angekuwa mtu wa kwanza ku notify mwamuzi wakati kwamba hili tukio hujaliona, mimi nimeshuhudia ni
Kuna offside.
Ni offside.
offside. Kuna wakati wanaitana pembeni, wanateta karibia mpaka dakika moja dakika mbili kueleweshana, ili akija kufanya maamuzi anakuja kutoa maamuzi ambayo ni sahihi.
Maamuzi ya
Wenzetu walio advance barani Ulaya saa hizi, mwamuzi akishafanya maamuzi yake kabla hajafanya, kama hata ni red card, kabla hajatoa red card anawaelezea mashabiki pale kiwanjani, benchi la ufundi timu zote mbili anasikiliza vizuri sana, kila mtu atapata taarifa ni kwa nini nimetoa red card, kwamba nimetoa red card kwa sababu Wan Bissaka alienda akafanya dangerous play kwa Masto, nani kwa Wirtz yule wa Liverpool, sijui unaelewa, anatoa red card.
nimetoa red card
Kama ni offside anakwambia wakati Victor Gyökeres anakimbia, beki wa Fulham alikuwa amejivua, kwa hiyo Gyökeres amefunga goli akiwa kwenye eneo la kuotea.
na kuotea.
Wanatoa maelezo kabla hajafanya nini, hajafanya maamuzi. Sasa Tanzania tunapaswa kufika kule, japo mpira wetu ndio tuko kwenye safari.
Si bado huko hatujafika.
Mimi natamani sana kutulinganisha sisi na Ulaya.
Changamoto yetu ni nini? Mfano, tumaini pekee la mwamuzi ambaye tunamwamini kwa sasa hivi ni Ahmed Arajiga.
Yes, yeah, Ahmed.
Na amechezesha mechi mbili ambazo zimeonekana kuwa na makosa mengi sana.
Maswali zina maswali na makosa.
Yani maswali na makosa mengi sana. Of course hauwezi ukamaliza mechi, yani ikitokea kwa moja tunaweza tukaelewa. Unajua Ukifanya kosa mara moja tunasema bahati mbaya.
Ndio.
Ukirudia tena hilo kosa tunajua sasa hii makusudi.
Hii makusudi ya kurudia makosa, ndio.
Unaelewa vizuri. Sasa ukiangalia kwa Ahmed Arajiga ndiye ambaye tunamwamini, yani sana ndio mwamuzi ambaye tunamwamini sana.
Kwa sasa ndio.
Huyu mdau mmoja wa Yanga huyu ni mtu ambaye hapo kwenye matawi ya Yanga. Ni mtu ambaye anafuatilia sana mpira in deep sana.
In details.
So mtu ambaye anafuatilia mpira juu juu sana. Mtu ambaye anafuatilia mpira in deep sana. Kwa ambayo yametokea, ikija Young Africans wakapinga kwamba kwa ambavyo tumemuona Ahmed Arajiga, nimemuona hata viongozi baadhi ya Yanga wameposti ile clip ya goli la Suleimani Mwalimu,
Yes, yeah.
Suleiman Mwalimu.
wakaunganisha na goli la Gueye. So, I mean ile na ile penalty ambayo
Penalty, penalty
Scenario ya penalty.
penalty ile ya Gueye.
ndio.
Wakaanza, nimeona pale wanapost wakaanza kusema tumeanza kuwa na mashaka baadhi yao. Sasa inaweza ikatokea Young Africans wakampinga Ahmed Arajiga asichezeshe dabi yao. Na Yanga ndo mwenyeji wa ile dabi kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Japokuwa waamuzi sio timu ambazo zinaamua kwamba mwamuzi
Yes, yeah.
Achezeshe nani?
fulani ndo atuchezeshe.
Wanapangwa na bodi ya ligi.
Wanapangwa na bodi. Kwa hiyo nimeshaanza kuona mashaka kwa baadhi ya wa mashabiki wa Yanga kuhusiana na Ahmed Arajiga kupitia baadhi ya matukio tu ambayo yametokea kwenye game dhidi ya
Ahmed Arajiga.
Simba.
Simba.
Simba ndio. Mashaka yangu kwa Ahmed Arajiga kwa sasa, mimi na hasa nataka nilaumu ile seti ambayo hasa huwa inawafungia waamuzi, ambayo ile baada ya mwisho kamati
Hivi unajua mpaka
Kamati ya masaa 72.
ile kamati na
unajua mpaka zilifika game 7 nakumbuka.
game tulikuwa na game tano tayari.
Game 5 kulikuwa kuna tayari kulikuwa na waamuzi watano wameshaondolewa katika orodha ya waamuzi.
Yes, waamuzi watano tayari waamuzi watano waondolewa kwenye orodha ya waamuzi. Tulianza Ahmada Simba kama unakumbuka, alichezesha mechi ya Yanga dhidi ya KMC.
Ya Mbeya City.
Ilikuwa ni Mbeya City, ilikuwa KMC, ilikuwa Fountain Gate.
Omari Mdoe ndo alichezesha Yanga dhidi ya Mbeya City na alifungiwa ile mechi.
Kuna na Ahmed Simba alichezesha mechi ya Yanga na Fountain Gate ambaye naye alitoa mkwaju wa penalti ambao alikuja kufunga
Yanga na Fountain, yeah. Dube.
Prince Dube.
aliyekuja kuondoka, yes, akafungiwa naye. Kwa hiyo tulikuwa tunakuja kuzungumza hii inayokuja kuwaondoa watu au waamuzi kwenye ile orodha, kuna kitu kingine nacho inabidi wakizingatie. Ndio mwamuzi wakati labda tuseme hakuwa katika eneo sahihi kwa muda sahihi. Je, kibendera wake ambaye alikuwa pembeni amemsaidia kwa kazi gani? Kwa sababu hapo ukija kuangalia makosa tunayozungumza ya hapa Arajiga, yote tunayozungumza ya sasa ni makosa ambayo alitakiwa ayang'amue kwa haraka zaidi kuliko hata mwamuzi wakati alitakiwa kibendera ndio wa kwanza kuweza kung'amua. Tena ukiangalia magoli yote amefunga upande ule ule mmoja, naweza nikasema upande ule ule mmoja, na eneo ambalo mwamuzi ambaye ni kibendera namba 2 ndio yuko kwenye jicho sahihi la kutazama, kwa sababu yeye ndo anayeangalia ile line ya mwisho kuelekea kwenye ile lango la wapinzani. Kwa hiyo unaweza kuuliza kwamba makosa ambayo tunazungumza leo ya Arajiga ambaye ameyaruhusu alitakiwa asaidiwe kwa ukaribu zaidi na kibendera kuliko yeye.
Yes. Na kibendera.
Yeye ukiangalia kwa kizuri unaweza kumsifu Ahmed Arajiga katika engo fulani kwamba anakuwa mwepesi kufika kwenye maeneo. Ni nadra sana ukiona maeneo machache ambayo hajafika kwa ukaribu sana kuyangamua, lakini kuna haya ambayo mawili ameshindwa kuyangamua, lakini alitakiwa kumsaidia ni kibendera.
Sasa Hasani.
Turudi hizi sheria ambazo wanakuwa wanaondoa sasa waamuzi kwenye hizi seti, wanatakiwa hawa nao vibendera hawa nao wahakikisha wanawajibishwa kuliko kumwajibisha yule wa katikati ambaye ndio kiongozi mkuu, wawajibishwe na hawa wengine wadogo ambao yeye ndo anawasimamia hawa. Ina maana unapoharibu chakula, tunaangalia aliyekipika, tutaangalia vilivyowekwa ndani. Ina maana wewe ulivyoweka ndani wewe ndio umeharibu. Sasa
Sasa Hasani unamsifia Arajiga kwamba ni mtu ambaye anawasili kwenye matukio kwa uharaka zaidi. Yaani faida yake inakuwa wapi kama anawasili kwenye matukio kwa uharaka zaidi alafu atoi maamuzi ambayo ni sahihi?
Na bado kuna mistakes zinatokea. Uone sasa hiyo nao pia ni tatizo. Yaani unajua mimi kinachoniumiza ni kwamba ukimwangalia Arajiga ndio mwamuzi ambaye ukimwangalia hivyo unaweza kumtumaini kwamba anaweza akachezesha vizuri.
Yaani hiyo Florence.
Mfano kuelekea dabi, kwa hichi tu ambacho kimetokea kuelekea dabi, imani ni ndogo kwa mashabiki wa Yanga kuhusiana na Ahmed Arajiga.
Yaani hicho wanachokifanya Hassan anasema kwamba Arajiga anawasili mapema sana kwenye matukio ila afanye maamuzi sahihi.
Matukio
Ni kama mwanafunzi anayekaa mbele darasani alafu mwalimu akimuuliza maswali hajibu.
Alafu anafeli. Au haelewi.
Hajui kinachofundishwa mbele.
Alafu amekaa amemwangalia mwamuzi, maana kuna kitu ambacho hakiko sawa.
Hakiko sawa.
So kwangu mimi nadhani hasa kuelekea dabi, sijui kama kuna mechi nyingine ya ligi kuu hapa katikati, sijajua.
Yes.
nafikiri
Lakini kama zitakuwepo sawa, lakini ili kuelekea dabi
Yes.
lazima ziwepo.
waamuzi tu waende watoke nje. Yaani hamna namna.
Yeah, ili kubalance mzani, ili mtu akifungwa kusiwepo na maneno maneno kwamba zile alama tatu tulizipoteza dhidi ya Yanga au dhidi ya Simba kutokana na mwamuzi.
Kwa sababu always mimi nashindwa kuelewa changamoto ya waamuzi wetu ni nini. Kama game 5 tu za ligi kipindi tayari zimeshachezwa, tayari kuna waamuzi kama 4 wameshaondolewa kwenye seti ya waamuzi.
Washaondolewa kwenye set ya waamuzi.
Tunaweza tukasema ni kama vile tayari wameshapigwa bani. Unajiuliza nini shida? Yaani sisi kinachotusumbua ni nini? Ni teknolojia, ni masuala ya fedha au ni issue ya ujuzi? Yaani changamoto ni nini?
Hapana. Florence, ujuzi hawa marefa.
Yaani teknolojia tunaweza tukaililia kwamba yes tunahitajika kuwa nayo na vitu kama hivyo, lakini ni teknolojia tu au ni issue ya ujuzi? Kwa sababu kuna matukio baadhi ambayo Huwa yanatokea mwamuzi anakuwa amestand pale pale kwenye tukio hivi.
Kwenye tukio hivi.
Nyie mnaona kabisa, mnasema ah, mbona yeye alistahili kabisa kupewa kadi nyekundu.
Kadi nyekundu.
Kwa nini hakutoa kadi nyekundu? Mnajadiliana, baadaye ndio unakuja kusikia bodi ya ligi wametoa hukumu. Ila mwamuzi alikuwa amestand pale anaangalia kabisa. Unajiuliza, ah, alibeti au ali issue za fedha au issue za teknolojia au kwa taaluma yake alionayo yeye lile tukio hawezi kulingamua au shida inakuwa nini?
Mi Florence siwezi nikasema kwamba ujuzi, kwa sababu hata kama ni ujuzi kwamba kuna maarifa yanapungua. Hawa waamuzi wanafanya kitu kinaitwa refreshers course. Kila msimu wanafanya refreshers course, na ile course ambayo inaenda kuwapatia vitu vipya, maana hata sheria pia zinakuwa modified. Juzi hapa tumesikia sheria ya offside ni mpaka mtu azidi mwili mzima. Kwa zile refreshers course zinakuwepo kwa ajili ya kuwa update waamuzi kwamba ulisoma mwaka jana, lakini msimu huu kuna sheria hizi zimebadilika, kwa mnapaswa nyewe pia muwe updated, muwe fresh mnapokwenda viwanjani, mjue kuamua na au kutenda kulingana na sheria zinavyoelekeza. Sheria ziko 17 tu, ila kinachofanyika mara nyingi huwa kuna zile update kwamba nafanya kumodify zingine yes, wanaongeza wanapunguza, sijui unaelewa, kutokana na stage ya football yetu ilipo kwa sasa.
Kipengele fulani, kipengele wanapunguza, ndio. Ambayo inaelekea inakuwa.
Kwa waamuzi wa Tanzania, shida kwanza kubwa ni kutafsiri sheria yenyewe. Yaani ndiyo sheria ipo, lakini unaitafsiri vipi? Sasa hapo kwenye kutafsiri sheria ndipo kuna mtu mwingine unapata na uwalakini kwamba kama huyu tukio rahisi kama hili mimi nimetazama nimeona ni kitu hiki ndio kinapaswa kuamliwa, kwa nini yeye kaamua tofauti kabisa na ambavyo mimi nilikuwa nafikiria au majority walivyokuwa wanafikiria? Pale unapata uwalakini, ndio unakuja kuleta hizo point ambazo kwa unazisema labda kipato hakitoshi, labda hatudhalishi waamuzi ambao wamequalify vizuri, labda hatufanyi, zinakuja sababu zingine ambazo ni nyingi sana lukuki, lakini tatizo kubwa ni waamuzi wetu kutafsiri sheria zile 17. Ndipo tatizo Sasa hapo kwenye kutafsiri.
Na hamna kitu kingine.
Mimi nafikiri turudi shuleni, turudi chini wale wanaowazalisha.
Sasa mfano kama leo ukisema eti dabi ya Kariakoo, ngoja nikwambie. Ukisema kama leo eti dabi ya Kariakoo unaenda kuleta mtu kutoka nje mara ya pili tena, amuoni kama kuna tatizo humu ndani?
Ndio. Lakini ukiona Zamalek na Al Ahly nao bado wanaleta waamuzi kutoka nje bado, kwa sababu kutokana na ule uhasama wao hawakubaliani na waamuzi katika nini shirikisho lao la mpira
Yes, wako vile. Kutoka pale
Yaani ligi kuu ya nchini Uingereza, Arsenal anacheza na Chelsea na Tottenham, anachezesha Michael Oliver wa pale pale, yaani ni mwamuzi wa pale pale ndani, si ndio?
kutoka ndani kwao mle. Ndio. Ndio. Ndio.
Game ya nani ya Barcelona na Real Madrid, mwamuzi anatoka mule mule ndani.
Mle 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 ndani.
Game ya Inter Milan na AC Milan, mwamuzi anatoka mule mule ndani, si ndio?
Ndio.
Game ya Wydad na Raja Athletic, mwamuzi anatoka mule mule ndani.
Mle ndani, ndio.
Kuna game ya Petro Atletico de Luanda pamoja na kuna Petro Atletico pamoja nani, kuna Diagosto na Petro Atletico, si ndio?
Diagosti, sio Diagosti. Diagosti, Diagosti. Angola, ndio.
Game mwamuzi anatoka mule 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 ndani.
Mle mle ndani, ndani.
Inawezekana tukaona kama ni kitu ambacho kinasaidia katika kutengeneza balance ya mechi, kwamba tunaepusha lawama, lakini sometimes ni kama vile inatushusha hadhi yetu, kwamba nyie waamuzi mlionao humu ndani
Yes.
Hawatoshi.
wanatosha kuchezesha tu mechi zenu zenye hadhi ndogo ndogo. Yaani tuseme mechi zote ni kubwa, lakini kuna zile mechi ambazo hazina hype kubwa tuseme, yani haziwezi kuteka attention ya watu.
Ambazo hazina ushindani, ushindani mkubwa, pressure.
Mfano kama Yanga anacheza na KMC, I mean Simba alivyocheza na KMC jana, ni mechi ambayo wengine ndo wanauliza matokeo sasa hivi. Simba nasikia jana alicheza, alitokaje?
Yes.
Lakini when it comes to derby ya Kariakoo, tunabidi tutoke nje ya nchi yetu twende tukatafute waamuzi kutoka nje waje wachezeshe dabi ya Kariakoo.
Ya nchi yetu.
Tunawaogopa Simba pamoja na Young Africans? Jibu ni hapana. Okay, what's wrong? Manake kuna shida katika wale ambao mpo nao humu ndani. Tuna waamuzi wangapi ambao wamevaa beji ya FIFA? Yaani haina maana sisi kuwa na waamuzi ambao wamevaa beji za FIFA alafu wanashindwa kuchezesha game kama ya Simba na Young Africans.
Ndio.
Haina maana yoyote.
Sasa
Yaani tusiseme eti Al Ahly na Zamalek wanafanya, kwa hiyo na sisi tufanye. Al Ahly na Zamalek ule ni uhasama. Yaani ule sio mpira. Ule ni uhasama.
ni sasa
Ule ni
Hata Simba na Yanga pia hivyo hivyo.
hapo hebu nikupe majibu. Acha nikupe majibu mazuri.
Simba na Yanga sio hawana uhasama ambao sisi
She.
Florence.
Simba na Yanga.
tunaofahamu. Hapana. Simba na Young Africans leo wanauziana wachezaji.
Florence, acha nikupe majibu.
Si ndio?
Lakini lazima kuna njia zinapitishwa.
No, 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 no.
Ni haraka ile direct.
Mohamed Hussein katoka wapi?
Mkataba umeisha Simba.
Mkataba umeisha Simba.
Si ndio kwa maana katoka Simba, katoka Simba.
Free. Free.
Free.
Amilikiwi na timu.
Amilikiwe na timu.
Sasa kwa Zamalek na Al Ahly hata kama mkataba umeisha, hawawezi kukubali ukatoka Zamalek ukaenda Al Ahly au utoke Al Ahly uje.
Mbona Zizo ametoka Zamalek? Zizo ametoka Zamalek saizi yuko Zamalek saizi Al
Alizunguka. Alizunguka
Yuko Ahly.
Ahly.
kwanza kabla ya kufika Zamalek, kufika Al Ahly.
Lakini Florence
Florence.
Yaani ambacho nakizungumzia, subiri, ngoja nimalize hoja yangu.
kuwaleta waamuzi wa nje.
Ambacho nakizungumzia kwa wenzetu ule ni kama uhasama ambao wameutengeneza. Kwa Simba na Young Africans inatambulika kama moja ya dabi ambayo ndani yake imejaa urafiki mwingi sana. That's why leo hii ikiwa anacheza Simba na Young Africans dabi, unakuta mtu amepanda boda. Kwani huwa hamuoni hizo picha? Wamepanda boda Jamaa wa Simba, wa Yanga wanapiga story, wanafurahi, wanaenda kumcheki mnyama na Young Africans.
Simba na Yanga. shabiki Na Young Africans.
Huko Misri mnakokuzungumza, she, kuna jukwaa la mashabiki wa Al Ahly, kuna jukwaa la mashabiki wa Zamalek. Ndio maana ilifikia hadi hatua dabi yao inatolewa Misri inapelekwa mataifa ya Uarabuni. Amkuona zile story hadi ilifikia sehemu dabi yao wenyewe hawaruhusu mashabiki, yani walihamisha kutoka Misri wakapeleka mataifa mengine ili tu mashabiki wasipatikane mashabiki kutoka pale pale Misri. Sio kama mlishuhudia hicho kitu. Kwa Tanzania hicho kitu hakiwezekani. Yani Simba na Young Africans dabi yao, wataalamu wengi wa mpira Afrika huwa wanaifanisha kama Soweto Derby, na juzi hapo umesikia Soweto Derby na sijui wanacheza siku gani?
Kaizer Chiefs na Orlando Pirates.
Orlando Pirates kule nani Afrika Kusini. Just one day tiketi zimeisha. Yaani wale unakuta kuna jukwaa moja, kwenye hilo jukwaa wamekaa mashabiki wa Yanga, shabiki wa Simba yupo, goli linafungwa wanamcheka, maisha yanaendelea. Mechi inaisha, wanatoka wanaongea na vyombo vya habari, wanataniana, maisha yanaendelea. Kwa Misri msije mkafananisha kabisa kabisa, kwa sababu wale kwao mpira ni uhasama. Sisi kwetu mpira sio uhasama. Ndio maana leo kuna mashabiki wa Yanga wanaenda kuangalia game za Simba, kuna mashabiki wa Simba wanaenda kuangalia game za Young Africans. My point is tusijifananishe na Misri, ila tujiulize maswali. Tuna waamuzi ambao wana beji za FIFA wako zaidi ya 10 na kitu. Jana mwamuzi ambaye alikuwa kwenye line alikuwa ni mwanamama yule, nimemsahau jina, lakini alikuwa na beji ya FIFA kama mlimuona vizuri, sio naelewa. Sasa tuna waamuzi ambao wamevaa beji za FIFA. When it comes to derby ya Kariakoo tunaenda nje kutafuta waamuzi. Kwa hiyo hawa waamuzi tulionao humu ndani yani hadhi yao licha ya kuwa na beji ya FIFA, hadhi yao ni kuchezesha hizi mechi zingine za kawaida, si Simba na Azam, si Yanga na Azam, Yanga na JKT, si na akina nani. Na ndio maana leo hatutoi waamuzi kutoka nje.
Florence, mimi nataka nikupe jibu moja tu kukasamalize hayo tunayozungumza. Leo hii tu ambavyo tunavyoishi sisi. Leo hata ukikaa ukiuliza ndani ya mpira, viongozi wenyewe wana timu zao za Simba na Yanga. Leo hii watu viongozi wenyewe kuna baadhi wametoka hadharani wakwambia mimi shabiki wa timu gani, shabiki wa timu fulani. Wana mapenzi yao makubwa na vilabu vyao viwili.
Yes.
Tumtazame kiongozi wa kamati ya waamuzi Tanzania, Abdurazak, alikuwa ni mnamjua, alikuwa Abdurazak ambaye alikuwa ni kiongozi wa kamati ya waamuzi Tanzania, anayewaandaa katika bodi nini pale TFF. Tunawaza, je, ukikutana na timu yake binafsi ndani, uje ataenda kufanya maamuzi sahihi? Hata mwamuzi atakayepewa kijiti ataenda kufanya maamuzi sahihi? Hichi kitu nacho bado tunacho kwenye vilabu vyetu kwamba mwamuzi naye ana klabu yake anaipenda. Sasa ni nadra sana aende afanye maamuzi, au turudi tuangalie ile darasa linaloandaa hao waamuzi wanaokuja kuchezesha mpira. Je, darasa wanalolipata ni sahihi, linaendana na elimu wanaoipata, misingi yao ni sahihi kwenda kuchezesha mechi? Kwa nini tunalia na waamuzi wetu kila siku? Lakini leo hii Kenya, ukiachana ligi yao kuwa bado sio bora, lakini imetoa mwamuzi kucheza AFCON. Sisi hatujapata mwamuzi kutoka AFCON. Tunawaza, je, ni swala la elimu? Labda elimu yetu wanaotoa haiendani na viwango, kwa sababu kama Kenya, Uganda na Tanzania wote si wana elimu, wanasoma shuleni. Lakini umeona baadhi kuna eneo linafika tunaambia huyu ni mwanafunzi bora na kitu fulani, wakati wote wanachosoma ukiangalia mitaala inayotumika ni ile ile ambayo inatumika.
Ndio mimi nikasema yani tatizo letu ni waamuzi kutafsiri sheria. Leo unamtaja Beida. Beida ni miongoni mwa waamuzi bora bora kutoka barani Afrika. Lakini mara ngapi akichezesha mechi zake zinakuwa na makondo kando. Hizi mechi za Simba amechezesha makando kando kibao, mechi za Yanga amechezesha makando kando kibao, lakini ni miongoni mwa trusted referees kutoka barani Afrika.
Zinakuwa na makando kando.
Yani ukitaja waamuzi 10, Beida anaingia pale kati. Sijui unaelewa? Sasa si kitu ambacho kinatutesa sana ni kutafsiri sheria na hakuna kingine. Sasa ukija hapa kwenye kushindwa kutafsiri sheria, ndio utakuta kuna factors nyingi sana ambazo zinampelekea mwamuzi kuamua kutotafsiri sheria vizuri. Yaani sio kwamba hajui, anajua. Guys, sheria ziko 17 tu. Tena sio zote ambazo zinakuwa applied kiwanjani. Sijui unaelewa?
Ndio.
Unakuta kuna sheria, matukio ya kwenye mpira yanafahamika. Kuna kucheza rafu mbaya ambayo itastahili kadi ya njano, kadi nyekundu. Kuna tukio la offside, kuna lugha chafu, sijui kuna kufanya nini, kuna kupiga kiwiko, kuna kufanya nini. Hayo yote ni matukio ambayo Hasani, hata kama hujaingia darasani, ila una experience ya kutosha ya football, unaweza ukayangamua vizuri tu kama utaendana na pace ya mchezo.
Kuna swala la mishahara tuliwahi kuambiwa hapa kwamba kuna waamuzi hawajawahi kulipa. Ushahidi kabisa, aliwahi kusikia moja ya interview mwamuzi akizungumzia swala la malipo yao, muda mwingine anachelewesha au wengine hawayapati kabisa, au malipo unazo, labda Simba unaenda kuchezesha mechi yake amekupa hela yake nzuri. Kuna wakati alikuwa anazungumza kwamba mwamuzi anasafirishwa na mwenye timu, labda mfano timu inaenda Mkoani, mwamuzi anasafirishwa, labda yuko Dar es Salaam, amechaguliwa, basi wanalipa wenyewe, au kama ni ndege wanalipa wao, la mwamuzi kwenda kuchezesha mechi yako. Wewe mwamuzi umemlipia nauli, umemlipia hoteli atakaokaa, labda mechi ni siku moja, ameenda siku moja kabla au siku mbili kabla, umemlipia hoteli, umemlipia kila kitu, ashindwe kukupa matokeo kiwanjani kwa namna yoyote ile. Kwa hivi navyo swala la katika engo ya malipo tunazungumza nayo imekuwa nayo ni engo nyingine.
Tukubaliane ya kwamba Ahmed Arajiga asichezeshe dabi.
Yes, yani na sio wakati huu tu, yani mpaka pale ambapo tutakuja kupata waamuzi ambao ataweza kuzisimamia sheria 17 vizuri na kuzitafsiri. Ule mchezo ambao ulitupatia bingwa wa msimu jana wa mwisho kabisa Simba na Yanga, waamuzi walitoka Misri, na mimi sikuona kama kulikuwa kuna shida yoyote kubwa. Timu zote ziliweza kukubaliana na matokeo ambayo yalitokea kiwanjani na maamuzi ya waamuzi mengi yalikuwa yanakubalika kirahisi. Lakini msimu huu pia naomba waendelee na system hiyo hiyo ya kutoa waamuzi nje ili kusudi leo hii Simba akiwa bingwa basi Yanga akose sababu ya kumlaumu mwamuzi kwamba huyu alisababisha mimi nikakosa alama tatu mbele ya Simba ambazo leo hii zimekuja kumpatia mpinzani wangu nini? Ubingwa. Hivyo hivyo kwa Simba, kwa Yanga pia. Kwa hiyo waamuzi watoke nje mpaka pale siku ambapo waamuzi wetu wa ndani watakapojua kuzitafsiri, kuziheshimu na kuzisimamia sheria 17 kiwanjani.
Sababu Arajiga unayemzungumza ndio leo aliza Simba ile mechi ya dabi ya Kariakoo, kama unakumbuka vizuri, ambaye wametoka uwanjani wanalia.
Mfano angalia ya moja bila. Watu walisema kwamba ni offside. Unaangalia goli alilofunga ni Pacome Peodoh kwenye ngao ya jamii kama sikosei. Goli lilifungwa wakisema ilikuwa ni offside na watu wengine wakazungumza mwamuzi alitoka analalamikiwa. Lakini kwenye mechi ya mbili ambayo ilichezwa tarehe 25 ya mwezi wa 6 hapakuwepo lawama ya mwamuzi wakati mechi inamalizika. Nakumbuka nilikuwa Nakumbuka Nakuwepo, nilikuwa kiwanjani na nilikuwa nahoji baadhi ya mashabiki baada ya mechi, kila mtu aliridhika na matokeo yaliyotokea uwanjani.
Mnyama alifungwa chuma mbili, sio? Na aliridhika.
Hapakuwepo na doubt za kwamba mwamuzi amefanya hivi amefanya hivi, bali walisema ni ubora wa wachezaji. Kwa hiyo ina maana engo ukiona mwamuzi kama ametoka nje na ameweza kuchezesha vizuri, inatakiwa iendelee hii kwenye dabi, ili nyingine inaweza kuwa ni somo kwa waamuzi wetu hapa nyumbani, ni kwamba wakiona mechi imeisha alafu hawasikii zile kelele mtandaoni ambazo zinakuwepo zinapigiwa za waamuzi, kidogo kuna elimu nyingine wanakuwa wanaipata endapo mwamuzi mwingine akipewa, kwa sababu baada ya hapo mechi alikuja akapewa Ahmed Arajiga mechi ya ngao ya jamii.
Yes.
Alichokifanya bado wa mashabiki wa Simba ukiachana kwa walicheza vizuri, lakini bado wanakuambia mwamuzi bado hakuwa fair upande wao. Lakini Yanga ambao waliibuka na ushindi wanakuambia mwamuzi alikuwa fair, labda wewe ndio ukuona vizuri.
Leo hii tunasema wachezaji wa nje wanaokuja Tanzania wanakuja kuamsha ari kwa wachezaji wazawa. Kwa hiyo hata mechi hizi kubwa ambazo endapo atapewa Kayoko, atapewa Arajiga, ni mechi ambayo inamtangaza zaidi. Yaani mechi ya Simba na Yanga itamtangaza mchezaji ambaye atashine zaidi kwenye huo mchezo, itakwenda kumtangaza mpaka mwamuzi ambaye amechezesha huo mchezo. Sasa ukileta waamuzi kutoka nje kwenye mchezo mkubwa kama wa Simba na Yanga, mchezo wa dabi watani wa jadi, itakwenda kuamsha hali kwa waamuzi wetu.
Ndio
Arajiga akikaa pale kiwanjani kama ataenda au hata nyumbani kwake kwenye TV anatazama, alafu anaona mwamuzi ametoka Morocco, mwamuzi katoka Afrika ya Kusini, amechezesha mechi ile, anajiuliza maswali. Kama na mtu mwenye logic lazima ajiulize kwamba hii mechi nilipaswa mimi kusimama hapa kati na kuchezesha.
Sawa.